Aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera amewaambia mabosi wa timu hiyo kuwa kama wana fedha mkononi fasta anakamilisha dili la usajili la mshambuliaji wa Horoya C ya nchini Guinea Heritier Makambo. Bwana, hii ni Talent Online TV, asante na karibu. Tunaambiwa Zahera Yanga nipeni pesa niwaletee Makambo. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa Horoya ukubali kumwachia mshambuliaji huyo kwa dau la shilingi milioni 100 ili wavunje naye mkataba wa mwaka mmoja alobakisha. Makambo ambaye ni mchezaji ama kipenzi cha mashabiki wa Yanga ni kati ya washambuliaji wanaotajwa kutua kujiunga na timu hiyo katika msimu ujao. Kwa mujibu wa Zahera, yupo tayari kuwapambania Yanga ili wafanikishe usajili wa Makambo kama watakuwa na fedha mkononi za kusitisha mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ameubakisha. Zahera alisema kikubwa wanachotakiwa kukifanya Yanga ni kuhakikisha wanavunja mkataba wa mshambuliaji huyo kwa dau ambalo wametajiwa kabla ya klabu nyingine kuingilia katika usajili huo. Aliongezea kuwa hakuna asiyefahamu uwezo wa Makambo katika kufunga mabao, hivyo Yanga ni lazima waingie gharama katika kutoa fedha ili wavunje mkataba wake. Anasema kama nilivyomtoa kumuuza Horoya ndivyo nitakavyofanikisha kumrejesha Yanga, hivyo ni lazima waingie gharama za kununua mkataba wake wa mwaka mmoja. Klabu kikubwa Yanga waache ubahili wa kusubiria mchezaji hadi mkataba wake utakapomalizika. Uzuri mchezaji mwenyewe ameonyesha nia kubwa ya kutaka kurejea kucheza Yanga. Anasema wao wanachotakiwa wawe na pesa mkononi, baada ya hapo waniachie mimi kila kitu, nisimamie usajili wake na anasema nisimamie usajili wake na nakuhakikishia ninamleta Makambo, alisema Zahera ambaye aliweza kuifundisha Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita ule, misimu kama miwili ama mmoja hivi umepita, kitu kama hicho, si nadhani kitu kama hicho. Bwana, hii ni Talent Online TV na ni Sport Hit. Asante wewe ambaye umesubscribe. Sina la ziada. Asante na kwaheri.